Wabarakatuh. Tuseme masha Allah. Semeni tena masha Allah. Alhamdulillah. Thumma wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallama wa ba'du. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, mtangulizi na watangulizi kuanzia khatibu amefidisha maana kubwa. Kwanza inaoendana na mwezi wenyewe, mwezi wa Dhulhajj, mwezi wenye baraka kubwa, mwezi ulio na kiapo cha wazi wazi. Na Mwenyezi Mungu hawezi kuapia jambo ila lile jambo lina taukidi kubwa kwetu sisi. Na kwa sisi waungwana ni vizuri kuambia vipenzi vyako neema, maana sisi binadamu sumia liinsana insana linisianihi, tumeitwa wanadamu insana kwa sababu tu ya usahaulifu. Lakini kila linaporudiwa rudiwa jambo linastakar katika moyo. Mwezi huu ndani ya Qur'ani al-Mubin Mwenyezi Mungu anaanza walfajri wa layalin ashir, na hapa kwa alfajiri na masiku 10. Ukienda kwa muarifina wanaojua sababu nuzul, Allahumma salli wa sallim alayhi, tofika mbali. Lakini ala alaqal kama ambavyo tumemsikiliza khatib ameelezea, amehamasisha katika ibada kongwe kubwa ya hija, mwishoni kuna kitu kinachoitwa kichinjo. Sallu ala rasulillah. Lakini kuna packages nyingi ndani ya hizi siku 10. Kwanza kuna saumu kwa sisi. Kuna saumu. Wallahi moyo wako ukiuminya kisha ukafunga. Leo ukana hiyo siku ya 9. Siku ya ngapi? Ya 9. Lakini wale ushaqullah, wale wenye mapenzi na Mwenyezi Mungu huanza ile siku ya kwanza. Kwa sababu zimeapizwa, basi siku ya kwanza ile akaanza kufunga. Na tumeambiwa tukithirishe sana tahmid, tahalili, tasbihi, qiraati alqur'ani, qiyamul layli, kila amali njema ambazo wewe unazijua ndani ya hizi siku 10, ahamu alaik, ni muhimu kwako wewe. Sallu ala rasulillah. Lakini ni kwamba hakuna jambo tamu kama kuwa na tamaa ya kutamani safari hii. Tulio wengi hutamani mambo, na huwa alhamdulillah Mwenyezi Mungu kusailishia lile unalolitamani. Na kuna walio wengi na tulio wengi tunachukia mambo, na hakuna mambo mabaya kuyachukia kama matendo mabaya. Salieni Mtume. Sasa katika tamaa yetu waungwana, tutamani kwenda Maka. Tutamani kwenda wapi? Twenda Maka. Lau kana awalu mara, yani mara moja katika maisha yako. Kuna ile hali ya kufanya maasi ya moyo, kunutu min rahmatillah, kukata tamaa kutokana na nini? Na rehma za Mwenyezi Mungu. Ni wangapi leo wameshajikatia tamaa kwa ile hali walionayo tu kwa siku hiyo? Yani ana ile inferiority complex. Mwalimu Hussein, yani wewe ukijiangalia unaona, mimi sasa milioni 15 kuzitoa nitazitoa wapi? Hali yangu mimi mwenyewe ndio milioni 15 yenyewe. Sallu ala rasulillah. Wallahi msidiriki kufanya hivyo. Ukiwa na mapenzi halisi ya kuipenda Maka, Maka itakupenda. Tulio wengi tumekuwa na hofu ya Maka. Tulio wengi tuna hofu ya nini Amir? Tunaiogopa Maka. Maka inatakiwa muda wote uipende. Katika vitabu vyetu vya kitwarika, kati yule bwana malaika Israeli, yani malaika wale wanne walipewa mtihani na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuja kuchukua udongo ambao utaumbia Sayyidina Adamu alayhi salam. Tutasoma kwenye vitabu vyetu vya kitwarika. Swalie Mtume. Jibrili katumwa, Anakuja ardhini, ardhi inasema unataka kwenda kuumba kiumbe ambaye ataleta hasadi katika hii dunia, atachafua ardhi, ataichafua ardhi. Mimi siko tayari. Ardhi inakataa, jamaa anarudi. Anaenda Mikaili, anaenda Israfili. Alivyokwenda Israeli akasema wewe wa Mungu na mimi wa Mungu, nimetumwa na Mungu wako, nachukua. Lakini katika kuchukua, mashekhe wetu wa kitarika wanatueleza kwamba udongo haukuchukuliwa sehemu moja. Moyo kilimegwa ka kipande kadogo ka Hajar al-Aswad. Uso huu tunaokuwa nao uso. Na mtu ukiwaambia wewe ni mzuri huwa anajiangalia usoni. Uongo kweli? Basi Israeli alienda kuchukua udongo kutoka katika nchi ya India. Swali mtume. Udongo unaenda kuchukulia India. Kwa hiyo alichukua kidogo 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 kidogo. Ndio sababu nyoyo zetu zimealikiana na Maka. Wewe ukiwa huna mapenzi na Maka, maana yake wewe unasaliti asili yako. Sallu ala Rasulillah. Kwa hiyo Maka kuna tukio muhimu linafanyika sasa hivi, na bushra alaikum. Jana tuliongea na mahujaji wetu wa Manyoni, Imamu Rajab Muhammad Mtengule na Maalim Ramadhani Mbazi, wametupigia video call wakisema msio na watu na wasiwasi wana Manyoni na vipenzi vya Alhabibi, kwa maana ya kwamba tumewatajeni tukiwa katika Alkaaba pale. Mwenyezi Mungu asiwafishe mpaka na nyinyi muwe mmefika sehemu hii. Semeni amina kwa niaba. Ni jambo jema. Na anasema siku ya Arafa, kwa sababu asubuhi mpaka saa 8 ile itakuwa ni kuongea ya kwako, basi sisi tutakuwa sio ya kwetu tu, yatakuwa ni ya wana Manyoni pia na watu wote katika hii dunia. Inshallah Mwenyezi Mungu awasahilishie safari. Semeni amin. Kwa hiyo hii ni latest, yani wanasema good news, wanasema Salim, tunawakilisha. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie mwaka kesho na si tuwe miongoni mwao tutokao kwenda kuizuru nyumba yake tukufu na kumzuru mtume wake mtukufu Madina. Semeni amin. Hakika kila mmoja atie nia siku ya Idi kuchinja. Kila mmoja atie nia siku ya Idi kufanya nini? Kuchinja. Kama alivyotueleza mwalimu wetu Juma umuhimu wa kuchinja. Sallu ala Rasulillah. Ama mgeni wetu umetueleza mambo yote ya dini. Mwenyezi Mungu akujalie kheri. Fi sabilillah ndio ile waltakum minkum ummat yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Bila hawa mabwana hawa hakuna salama katika dunia. Sallu ala Rasulillah. Maelekezo aliyotoa tuyafanyie kazi, na inshallah kila mmoja aweze kuwa ni dai katika nafsi yake, dai kwa familia yake, dai kwa jirani yake, dai kwa rafiki yake, na wala usikate tamaa. Na cha msingi ambacho ni cha muhimu kabisa, udu ila sabila rabbika bil hikma wal mau'izati hasan, waite watu katika njia ya Mwenyezi Mungu, katika dini ya Mwenyezi Mungu kwa hikma na mawaidha mazuri. Sallu ala Rasulillah. Ama hakika imamu kanaeleza niongelea habari za Maka. Habari za Maka ni tamu kweli. Ni tamu kweli, hakuna hata moja nchungu. Kama hivi leo usiku wa jana wameanza kuhamia pale ambako ndiko ambako anaenda kuitafakari ruya za siku tatu zinaitwa ayami tarwiya. Swali mtume. Ayami tarwiya. Ameota ndoto. Sasa anaondoka na katoto kake, anafikiria hivi kweli mimi namchinja huyo mtoto. Siku ya pili anamchinja kweli. Ndio siku ile sasa ya 9 ameenda Arafa pale, faarafa ru'yatahu. Salie mtume. Salie mtume. Kwa hiyo Mina pale ndio anatafakari ile hivi ndoto gani zinaitwa ayami tarwiya. Salie mtume. Za ndoto, siku tatu za ndoto zile. Aliota mara tatu. Alivyoenda wapi? Arafa. Ndio sababu Arafa iko na maana tatu. Salie mtume. Arafa ya kwanza ni kwamba siku ile ya 9 akiwa katika viwanja vya Arafa, faarafa ru'yatahu, akaijua, akaikumbuka, akaifahamu ndoto yake inamaanisha nini. Salie mtume. Lakini Arafa ya pili ni Arafa ile ambayo Saidina Adam na Hawa walikutana baada ya kuachana, kushushwa katika ardhi hii. Msalie Mtume, msalie Mtume. Lakini ni kwamba baada ya siku ile ya 9, unaona wakimaliza, uruhusiwi kwanza hata kuswali magharibi pale Arafa. Mnaenda kulala Muzdalifa, huko ndo mtaswali magharibi na isha. Ukitoka pale, yani mkifika pale mnalala, lakini mnaokota vijiwe 49, shekhi wangu Imam, mawe 49 mnaokota, mashallah. Lakini ndiyo sehemu ambayo nilikuta Mwenyezi Mungu anathibitisha kwamba sisi sote ni dhalili. Sallu ala Rasulillah. Niliwaona wafalme wamelala chini kabisa na zile nguo zetu mbili zile chini, na kule kunakuwa na mattress, lakini kule uruhusiwi kwenda kulala na ile mattress yenye sponji. Kule ni hivi vinani kabisa kama vile vya chikuyu vile, lakini sasa vile vinani vijamvi vile dhaifu kabisa, ndio unakuwa nako kale, unalala hapo chini kidhalili wote. Ikifika saa 7 hivi unakuta watu wote wamelala pale Muzdalifa. Kwa sababu ile kulala ni suna, lakini ukiangalia ndio kama vile ishara ya watu sote tutakufa, alafu kisha tutalala makaburini tukiwa dhalili. Sallu ala Rasulillah. Ibada ya hija ndio amali tunazoziishi katika hii dunia. Haya, mkitoka hapo kwenye saa 10 10 mnaanza sasa kutembea, mnarudi Mina, mnaacha vitu vyenu na mawe yenu 49. Siku ile ile mkishafika Mina ile, unachukua mawe 7 tu, unaenda kumtandika yule jamaa, mnaenda kupiga lile jamaral la mwisho kabisa la Nabii Ibrahim alompiga yule. Kishapiga pale, kama una nguvu unaondoka moja kwa moja kwenda Maka. Sasa hivyo hivyo mkiwa na mavazi yenu hayo, mnaenda Maka kufanya tawafu lihifadha, kwenda kufanya tawafu kwa ajili ya kuhifadhi hija yako. Mswalie Mtume. Yani inakuwa kama vile mnatufu, mnasimama kama mnaswali rakaa mbili makama Ibrahim, mnaanza kusaa ile Safa wal Marwa mara 7, unakunywa maji mengi ya Zamzam pale kwa ajili ya kushukuru Mwenyezi Mungu alivyomfanyia sahali Bi Hajar na mwanae Ismail. Mswalie Mtume. Ukishatoka hapo ndo unaenda kunyoa, lakini ni suna, Mtume kasema kuwalisha wale hamamat Al-Kaaba. Unachukua pale, utawakuta mabwana wanauza wa Afrika Magharibi kule, wanauza mtama kama huu mtama wetu na ngano ziko riali 5 5 kwa miaka ile, lakini labda sasa hivi ni riali 10 10. Unawapa wale njiwa kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwapa sadaka maskini wa Maka. Wapo wale maskini wa Maka, ni suna kuwapa sadaka. Ukitoka hapo mnarudi tena, mnarudi wapi sasa? Mina tena. Ukisharudi kule mnabadilisha nguo sasa. Swalla ala Rasulillah. Siku ya pili unachukua 21, unaanza kupiga jamra la mtoto, jamra la yani inakuwa ni manguzo, ndio sehemu zile kama ishara, sio kwamba unampiga shetani, ishara, na ndiyo sehemu ambayo kiushahidi inaonekana yule ibilisi alikuwa amesimama. Kwa hiyo unapiga lile jiwe, sio kwamba labda ni nini, ile ni ishara kwamba unafanyeje, unampiga, na pale unanuia kwamba Mwenyezi Mungu yani nampiga huyu shetani anenipelekesha na yule shetani sahihi aliyompelekesha Nabii Ibrahim na mke wake na mwanaye. Unapiga la mtoto, unakuja la mama, unapiga la baba. Unakuja siku ya tatu 21 pile 7 7 7, sallu ala Rasulillah. Ukirudi pale mashaallah, mnavunja kambi ya Mina, mnarudi tena Maka. Swalie Mtume. Mkishafika Maka, kilichobakia pale ni tawafu ya mwisho, inaitwa tawafu lwidaa, tawafu ya kuaga. Tawafu ya kuaga mkishamaliza, mashaallah, mnaondoka sasa safari kwenda kumzuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fil Madina. Hakuna raha nilipata, yani nimepata raha Maka kufanya ibada ya hija, lakini wakati naenda sasa kumzuru kipenzi chake Jalia ambaye amepewa cheo kinaitwa Habibi, nipata raha ya ajabu sana. Na imeelezwa kwamba anayeanza Madina hupewa mikono na Mtume, lakini anayetoka Maka kwenda Madina Mtume humkumbatia. Kwa Kwa sababu kesha samehewa dhambi zake. Hijja mabrur la jazaa illa aljanna. Swali Mtume. Imamu kasema ni hadisia haya mambo. Je, ninavyoongea haya haujisikii raha na hamu? Eti ninavyoongea ongea hivi hamsikii raha na hamu eh? Basi inshallah Mwenyezi Mungu awafanyeni wepesi, msife mpaka tumeenda sote tena mara ya pili. Mimi napenda tena kurudia, semeni amina. Tuende sote, semeni amina. Si Mwenyezi Mungu ni razaku, yeye mwenyewe anajua namna gani anavyowaruzuku viumbe wake. Sallu ala rasulillah. Sasa mnafika Madina pia kuna mlango unaitwa Babu Salam, kama vile Maka ilivyo, idha dakhala baita fabda'u bi babu salam am fadkhulu bi babu salam. Sallu ala rasulillah. Na kule kuna Babu Salam. Kisha kidogo kidogo mnaingia raudhu kwanza, unaswali rakaateni. Mtume asema ma baita baini ma baina baiti wa mimbari raudhu min riyadh aljanna, baina ya nyumba yangu na mimbari yangu ni viwanja katika viwanja vya peponi. Mashaallah, raudhu kuzuri bwana. Unaswali raudhu ukiwa hai, mswali Mtume katika viwanja vya peponi. Na mimi alhamdulillah nilifanikiwa bwana, kwa sababu kauli ya Mtume anasema atakaye kuwepo pale na akaswali rakaateni ameswali peponi, yani pepo ya duniani pale raudha, baina ya nyumba yake na mimbari yake ni viwanja katika viwanja vya pepo. Sallallahu ala rasulillah. Na vile wanavyonyang'anyana pale, na vile ambavyo kwamba wale maaskari walivyo pale, yani huwezi kung'ang'ania pale, dakika wanakuambia tayari yakfi yakfi haji. Unaona? Sallu ala rasulillah, yakfi yakfi haji. Lakini kama ingekuwa ndo pepo ndo ile tu jamani, sijui sisi kama tungeingia. Sallu ala rasulillah. Lakini angalia Mwenyezi Mungu alivyokuwa tajiri, pepo yake unaambiwa pepo yake ni kubwa. Mtu mwenye kufungamana na wanazuoni tu anatolewa mfano kama huyo amiri wetu, ukafungamana naye ukakaa naye, unaambiwa japo kwa masaa mawili, au mwanazuoni kama alimu wetu Juma pale, ukakaa naye masaa mawili, ukaongea naye maneno mawili, ukatembea naye hatua mbili, ukala naye tonge mbili, ata Allahu lahu jannatain, Mungu anakupa pepo mbili. Wa mithlu hadha jannatain kamithlu hadha dunya marratain, ni mfano wa dunia hii mara mbili. Sallu ala rasulillah. Mimi nikiangaliaga hapa nasema ile raudha pale ndogo ni mfano tu, lakini huko kuzito. Sallu ala rasulillah. Na ndio sababu asubuhi tunatakiwa tusome yale maneno subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah la aliyil azim. Ukisema vile unapanda miti peponi, unapanda kwenye pepo.